Survivor Series, na ndani ya studio zetu tuko naye Wanjiru Karumba. Ndani ya studio zetu tutakuwa tunapiga naye story na tukijua tu story ya kwake inahusiana na nini, lakini ndio maana tunasema ndani ya Survivor Series. Good morning Wanjiru, how you doing?
Good morning.
How are you doing?
Niko salama kabisa.
Uh-huh.
Nimefurahia kukuwa hapa sana.
Karibu sana, karibu sana. Wanjiru, what is your story?
My story ilianza last year April.
Okay.
Like a week I was not feeling well.
Mm-hmm.
So when we got to Sunday, now I was feeling no, something is not right.
Uh-huh. Okay.
Tukaamua na my husband cause hatuna.
DJ Kroba.
Yes, DJ Kroba.
All right.
Akaniambia juu hatuna mfanyikazi mwenye anaishi na sisi, wetu anakuja kwa kila siku.
Uh-huh. Mm-hmm.
Wenda hospitalini uangaliwe, utanijulisha ni nini ina happen.
Ina happen. Okay.
Na yeye achwe akiangalia watoto.
Mm-hmm.
Nikafika hospitalini, the protocols of the hospital, lazima upimwe weight, upimwe height na wakupime your pressure.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So when walinipima pressure the first time, ikasoma error.
Mm-hmm.
Second time error.
Okay.
Akasema no, now twende kwa room ingine, maybe ni hizi mashini zina shida.
Mm-hmm. Okay.
Tukaenda, ikapima tena error.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaniambia msichana, lazima ukuwe pressure yako iko juu sana, lazima tukulalishe chini, utulie kidogo, tukupime.
Mm-hmm. Okay.
So venye nilipimwa pressure ikakuwa iko juu sana. Kwa wenye wanajua 253 over 187, it is high, eh?
Mm-hmm. Wow. Wow.
Wakasema something must be wrong.
Mm-hmm.
So nikauliza umekuja na nani?
Mm-hmm.
Nikawambia nimekuja peke yangu.
Mm-hmm.
Wakasema it's an emergency, call someone.
Mm-hmm.
Called my husband, tukaorganize venye watoto wataangaliwa na my sister. He came. We didn't know our life were about to change at that moment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So they did all the tests to make sure the heart is fine, my lungs are fine.
Okay. Okay. Mm-hmm.
But when we got to a test inaitwa ya renal test, ni ya kuangalia your kidneys zina function aje.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's where now walipata kuna shida.
Okay.
Tukaitwa kwa ofisi, wakatuambia tumepata shida yako and we can say you have acute kidney injury.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
You can imagine the shock.
Mm-hmm.
So unajua most of the time when you go to see the doctor, upatiwe such a report, una expect sawa tuambie tunanunua madawa gani tujisort, hii shida itutoke.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And the doctor said, unfortunately, there's no medication for that.
Mm-hmm.
You have to start dialysis immediately.
All right.
I'm like, life was here now, it's going down.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It was so hard for us at that moment.
All right.
Because now when the doctor was saying that, he was writing a referral letter.
Mm-hmm.
Because very few places they have renal unit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So my husband and I tukasema, no, we need to get a second opinion.
All right.
And we did go to 3 hospitals, and all the results were the same.
Mm-hmm.
And I had to start my treatment.
Wow. Mm-hmm.
Wacha nikwambie maisha yako, kila mwanadamu yuko amepanga maisha yake itaenda hivi.
Mm-hmm.
Umepatiwa hii habari, sasa maisha yako tena imeanza njia ingine.
Mm-hmm.
Remember, this is a road you've never gone through.
Yes, yes.
You've never had someone close to you go through dialysis.
Mm-hmm.
So when now they're explaining the protocol, your mind cannot even accept that this is your life from now on. So it took me a while to accept. And remember now when you're on denial stage, remember this is part of you that has died.
Mm. Yes.
You have to go, like just the way you lose someone.
So doctors walisema ya kwamba ni kidney iko na shida.
Yes.
Okay.
Zimeumia.
All right.
When they tell you ni acute,
Mm-hmm. Means it very serious actually.
it is serious, but they are giving you hope.
Yeah, yeah. Okay.
You understand?
Yeah, I understand, yes.
Because this is the first time they've done the test. They can't conclude this is chronic.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Chronic is where now there's no treatment.
Mm-hmm.
So we sought a lot of counseling from the medics around us, and we decided now to take on the treatment.
Mm-hmm.
And I was admitted the first time kuwekwa now the catheter ya dialysis, the pressure again went down.
Mm-hmm. Okay.
I had to go to HDU.
Okay.
Stayed in the HDU because I could not dialyze until my pressure was stable.
Mm-hmm. Okay.
HDU, we stayed HDU for a while.
Mm-hmm.
Pressure came back and I started the treatment.
Mm-hmm.
Bado, bado na niko na uchungu, bado sijaitikia this is part of my journey.
Mm. Okay.
I was discharged after 6 weeks, went home, stayed for 3 weeks.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Again, I was admitted again with blood infection.
Wow.
And now this one was very serious. And I told my husband, this moment, don't tell people I'm in the hospital.
Okay. Mm-hmm.
I want to have this moment.
Mm-hmm.
I want to talk with God that if He has allowed me to go through this journey, there are some things I would want Him to do for me.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
And let me tell you, it was my moment. And from that point, I decided to accept my journey.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
And I said, God, if you've allowed me to go through this, I will go through it.
Mm-hmm. Okay.
But one thing, I do not want people to look at me wanihurumie.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sitaki kuishi maisha ya kuhurumiwa.
Mm-hmm.
I will still want to do what I love doing. I'm in the fashion industry.
Okay. Mm-hmm.
Even if I'm not going to do at the capacity I was doing it before, I want to wake up and feel my purpose is still there.
Mm-hmm. Mm-hmm. All right. Most of the time wakati ambapo haya yametokea, Wanjiru, watasema kwamba it's because of the lifestyle. Do you say or do you attribute this to the lifestyle?
No.
Okay.
I would say my pressure started with pregnancies.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's where the journey started.
Okay.
So with our last born, I was in and out of hospital because of the pressure.
Okay.
But after he was born, we thought everything now is fine.
Mm-hmm.
We didn't know this will come back later.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I won't put this into the side of lifestyle.
Okay.
Yeah.
But things happen.
Things do happen.
Yes.
Life is not a straight line.
Very true. Very true.
Each and every one of us is fighting a different battle.
Mm-hmm.
So whatever comes your way, the beginning of your healing is when you accept that.
Mm-hmm. Mm-hmm. And it's that point, Wanjiru, you realize that you have friends or you don't have friends. How was it for you?
I want to first say I'm grateful for my husband because amekuwa na mimi from the beginning of the journey until now.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We've had a community that has worked with us. Tuko na community imetembea na sisi sana.
Mm-hmm.
Kuna marafiki wamesimama na sisi sana.
Mm-hmm.
Hii ni safari huwezi tembea peke yako.
Ni kweli.
Ni safari lazima ukuwe na watu wanakushika mkono.
Mm-hmm.
Kuna watu wanakuombea, kuna watu wanawasupport.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because remember, hii safari ya ugonjwa ina matumishi mengi sana.
Mm. Kabisa.
Kuna madawa, kuna treatment.
Mm-hmm.
So you can't do it alone.
Mm.
You can't do it alone. So we've had people, tumekuwa na watu wamesimama na sisi.
Okay. Na una appreciate ya kwamba at least tumetembea hii journey pamoja.
Sana. Ukweli, hiyo tuna appreciate sana. Sana.
Okay, so saizi una undergo treatment?
Yes, hata nikitoka hapa, naenda dialysis.
Mm-hmm.
I go dialysis, naendanga dialysis twice a week.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dialysis si treatment. It's a way to keep you alive.
Okay. And it's a very expensive process, Wanjiru.
It is. And we are grateful. Wacha tuseme kitu moja NHIF inatufanyia ni hiyo.
Mm-hmm. Okay.
Because per session unalipa 9,000 Na 500, that is 9500.
Mm-hmm. Kwa hivyo ukitoka hapa lazima uende ulipe 9000.
Yes, but NHIF will cater for that.
Okay.
So it is a blessing. Una imagine mtu mwenye hana NHIF, 20K per week, per month, that is 80K.
Yeah. Wow.
It is an expensive journey.
Na Wakenya wanaweza kucontribute if they want to.
Yes, right now tuko hiyo phase ya after dialyzing, kwenda dialysis for almost 2 years.
Okay.
Nimepata donor.
For 2 years.
Almost 2 years, yes.
Wow.
Nimepata donor. Dadangu mmoja amejitolea na akasema atanipatia kidney moja yake.
Okay.
Sasa ile mchango iko saa hii ni ya kuchangisha hiyo pesa so that niweze kwenda hiyo surgery na nipate kidney ingine na niweze kurudi kwa maisha yangu, kutumikia watoto wetu. Tuko na watoto watatu na haijakuwa rahisi hata kwa wao.
Zote zilifail.
Yes, zote.
Okay. So at least utapata moja yenye at least you can
Yes, unaweza ishi na figo moja kwa maisha yako.
It change your life kabisa, Wanjiru.
Kabisa kabisa.
Tuambie, tuambie.
Hii safari life yako inageuka kabisa. Number one, mental health inaku affect, ina affect the people around you, inawa affect kama jamii. So you have to purpose that on which side unataka kukua. Ukitaka kukua side ya kuhurumiwa, side ya kujihurumia, utakuwa chini sana. Lakini lazima ujiambie, hii imekuja, nitapigana nayo mpaka nimalize, nione the light at the end of the tunnel, na mwisho tutafika salama.
Wow.
So hiyo imetu affect. Kuna hiyo kimfuko, inawa affect kimfuko juu mahitaji imekuwa imeongezeka. You understand? Dialysis yenyewe, miambia mtu kuingia kwa hiyo mashini kufanyiwa hiyo dialysis for 4 hours na utoke ni Mungu, juu ni mara kadhaa unajipata uko kwa situation karibu, karibu sasa uondoke, unatoka, yani una exit, you are almost dying, because if something goes wrong inaku affect.
Wow. And you've been doing it for 2 years.
Yes. So kuna infections, kuna like now 3 weeks ago they found a clot again, so now ninakunywa dawa za kudissolve hiyo clot.
Again.
So iko na dialysis is a good way to maintain your life, lakini iko na side effects zake. By the time unamaliza hiyo 4 hours, kuna wenye yutapika, kuna wenye wanaumwa na kichwa, kuna wenye wanasikia kizunguzungu, kuna wenye hawezi tembea. Ina affect watu differently.
Unakaa hivi, Wanjiru, and you question God like,
Yeah, we all go through that. That's why I was on denial the first time.
Okay.
Ile time niliambiwa na daktari, this hii ndio shida yako. As a human being, you will ask God, why me? Why me? Kwa nini mimi? Then inafika point unajiuliza ni nini hiyo nilifanya? Uko na maswali mingi sana. Uko na maswali mingi sana na hazina majibu yake.
Na hazina majibu.
Sasa inafika point you have to change your questions.
Okay.
Unasema, Mungu, okay, I will not ask again why me. Now that I'm here, nifanye nini?
Yes.
Now that I'm here, unataka nifanye nini?
What do I do? Yes.
What do I do? You understand?
Yes.
The first thing is accept. Itikia. Itikia.
Yes.
Itikia imekupata. Healing ya kwanza yukuwa hiyo, kuitikia.
Okay. Okay.
'Cause sasa ukiitikia, hata hiyo treatment, hata hiyo dialysis umeitikia.
Sorry to say, Wanjiru, but you don't look sick. You look okay. You're glowing, actually.
Asante.
Uh-huh. What's the secret?
This is God. I can say Sijatembea hii safari peke yangu, and I will give God all the glory. Wacha tu niseme tu hapa, were it not for God, I won't be here.
Okay.
I won't be here. Na unakumbuka nikiwa hospitalini, niliomba na nikamwambia sitaki kukaa ile kitu napitia.
Okay.
Zile vita napigana nazo nisikae. Wacha watu tusipatane nao waniangalie waseme, wanihurumie. Sitaki kuishi maisha ya kuhurumiwa. Nataka hii safari ikiisha mtu aseme kama huyu aliipitia na aliipitia hivi. There's hope.
Okay. Okay.
There's hope.
So Kenyans can contribute, wakusaidie kidogo tu na mawili matatu.
Yes. Yes. Kidogo tu yenye kila mtu ako nayo, kidogo kidogo hujaza kibaba.
All right.
So
Okay.
Maana hiyo gharama ya hiyo transplant sasa hivi imewekwa kwa pesa ngapi?
6.6 million. 6 million.
6 million.
It's 6 million.
Inafanyika hapa Kenya.
Kenya.
Okay.
Kenya tuko mbele sana. Kenya, we are far much ahead. Na tuko na madaktari wazuri. Right now tuko na daktari anaitwa Dr. Soki, ametembea na sisi. Daktari anakuwa na wewe, every step of the way. Na tunashukuru.
So 6 million Kenya shillings.
6 million Kenya shillings.
Tutasaidiana aje, Wanjiru? Tusaidie hiyo pay bill number, please.
Our paybill number ni 411 6415.
411.
1 411 6415.
Yes. 6415.
Yes.
Unaweza kucontribute hapo kupitia kwa hiyo paybill.
Kupitia kwa hiyo paybill.
Yaani kwa hivyo sasa hivi tunaenda kwenye lipa na M-Pesa paybill, ndio hiyo 4116415. Ikileta account tuweke tu Maisha.
Okay. Tuweke Maisha account.
Kwa leo acha tuweke Maisha. Yaani wale ndugu zetu, rafiki zetu, mashabiki zetu wote wa Maisha Asubuhi. Sisi tumekuwa wangwana, tumekuwa watu ambao tumesimama pamoja. Sio mara ya kwanza shughuli kama hii kuifanya.
Ni kweli.
Today we are calling upon ni Wanjiru Karumba ambaye ni mkewe DJ Krowbar. By the way, DJ Krowbar akona history na sisi na Radio Maisha.
Yeah.
Alikuwa miongoni mwetu hapa kitambo. Nikimwangalia akiwa na boss wetu ambaye ndo current boss Anthony Ndiema na Mwende kwenye Tukuza.
Ha?
Hauna kopi ndugu yangu.
Mwende alifanya Tukuza?
Nilikuwa nadhani unashangaa kuhusu DJ Krowbar, kumbe unashangaa kuhusu Mwende alifanya Tukuza. Alifanya Tukuza.
Okay.
Mwende, DJ Krowbar na Anthony Ndiema, Tukuza ile ambayo ilikuwa ni Radio Meets TV. Unaona niko na memory sana. Mimi nilikuwa shabiki sana hizo enzi na ni mtu ambaye pia nimeluka pondo. Sasa Wanjiru Karumba ni mke wake. So we are calling upon Kenyans, jamani, tusimame pamoja naye, ataka kwenda kuifanya hii transplant na amekwambia gharama 6 million, milioni 6.
Yes.
Tunajua kipindi ambacho tupo kama taifa.
It's a lot of money. It's a lot of money. Ni pesa mingi sana hiyo mwanangu.
Tunaenda hapo kwa paybill. Paybill number
Ni 411. Nimalizie huko mbele.
6415.
15.
Irudie kwa upole tena ndugu yangu.
Paybill number ni 4116415. Account unaweka neno Maisha, contribute ile ambayo unaweza. Because 6 million saizi. It's a lot of money. It's a lot of money. We'll pull through, Wanjiru. We'll pull through. Si ndio?
Asante. Hii tutamaliza.
Okay.
Tutamaliza strong na tunajua Mungu ata provide.
Wanakusikiza Wanjiru, talk to them.
Wanaonisikiza, wacha niwaambie kitu ingine imekuwa ngumu kwa hii safari ni watoto. Unajua ni ngumu sana kwa mtoto kuona mamake akiwa mgonjwa.
Yeah.
Unasikia maombi ya mtoto wako akiomba, anaambia Mungu usichukue mama. Tunataka muda tu na mama. So hiyo imekuwa ngumu kwetu, na tunashukuru tumefika hii wakati sasa tunaona kuna light at the end of the tunnel. Na hii transplant ikihappen, maisha itarudi back to normal.
Tuombe Mungu.
Tuombe.
Yeah.
Paybill number, Wanjiru.
Ni 4116415. Kidogo tu, huyo akitupatia kidogo, mwingine kidogo, tutafika kwa hiyo goal tuko nayo.
Sisi kama Maisha Asubuhi na pamoja na mashabiki zetu, utaiona kitita chetu ambao tunaweka na akaunti ya Maisha, na inshallah mambo yataenda vizuri.
Kabisa.
Mama Wanjiru.
Paybill tumesema ni 4
116415. Akaunti weka Maisha na amount ile ambayo wewe utakuwa na uwezo nayo, jamani, chochote kile it go mahali ambapo pia naye ataweza kusaidika.
Account. Yes.
You are very strong, by the way.
Kabisa. Yeah.
Yani unacheka, unafurahia, una enjoy tu na sisi yani.
Ehe.
Meipenda sana hiyo yani.
Sana tu. Si ndio maana nimekuambia mpaka na glow, you're
Asante.
Sure.
wondering.
Asante.
Ama mpaka una glow unashangaa, eh?
Asante. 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 Nashukuru.
Okay.
Unajua kwa hii dunia watu wanapigana na vitu different.
Sana tu. Very true.
Na najua hata kuna watu wananisikiza wako kwa the same situation yenye niko. Na ukiwa kwa hii safari unafikanga mahali unaona ni kama hakuna hope. Unaweza kosa donor, unaweza kosa mtu wa kukupatia na usikie ni kama umefika mwisho.
Yes.
So naelewa hiyo uchungu ya kutembea kwa hii safari. Naweza kuambia since nianze dialysis, tumepoteza like 7 people. Watu mlikuwa mnafanya dialysis na
Pamoja na wameenda.
wameenda.
Wow.
Unakuja unaulizia, haya, nani ako wapi leo? Unaambiwa walituacha.
No more.
Ni ngumu, ni ngumu, but you have to keep on keeping on.
Okay.
Na uelewe safari yako ni yako. Njia yenye Mungu amekutengenezea ni yako, ni yako. Na kama wakati wako wa kutoka hii dunia ijaisha, atakupatia hiyo grace ya ile kitu unapitia.
Okay. Okay.
Atakupatia grace.
Maisha bado inaendelea kama kawaida? Ama kuna vitu umechange kidogo?
Sitasema kuna vitu, yes, kuna vitu zimechange.
Kwa mfano?
Diet.
Okay.
Ukienda kwa hii safari, hukuli ile chakula kila mtu anakula. Iko na diet yake. Madawa. Sasa huko umezoea kumeza madawa, sasa uko hapa unameza madawa.
Saizi lazima umeze.
Kuna discipline fulani. Huwezi miss dialysis. Come what may.
Wow.
Mondays and Thursdays I have to be there. Inakuletea discipline ingine. Because you want the best for yourself. Lazima ukuwe na discipline. You understand?
Yeah.
Kama ni kikazi naweza fanya, but si ile kiwango nilikuwa nafanya.
Okay.
But hata hiyo kidogo inanipatia furaha na inanipatia reason ya kuamka.
Wow. What a story. What a story, my brother.
Sure.
Na unajua hii inaweza pata yoyote tu.
Kweli.
Umelala vizuri jana, ukiamka asubuhi maisha imechange. Paybill number ni 4116415. Wekele ile yote ile account, unaweka neno Maisha and then you can contribute ile ambayo unajisikia kwamba hii itasaidia kwa njia moja au nyingine. Wanjiru Karumba, God bless you so much.
Thank you.
We celebrate you.
Thank you.
One thing we are taking home leo, mwanangu, it's the courage. It's the spirit to go on.
Sure.
It's the spirit to move on despite everything.
Ukweli. Zile vita utapatana nazo kwa hii dunia, usiitikie zikuweke chini. Usiitikie. Na usikae chini ujihurumie. Shake off the dust.
Okay.
Endelea. Kuna siku itakuwa ngumu. There are days that inakuanga ngumu.
Yes.
Mwili imekataa. But doesn't mean kesho haitakuwa siku poa.
Kesho itakuwa siku poa.
Chukua siku venye zinakuja.
Wow.
Usikuwe na mawazo, usijiwekelee mawazo mingi. No.
Kesho itakuwa siku poa.
Kesho itakuwa siku poa. Kesho itakuwa siku poa. Kesho yako ni ya baraka.
Wanjiru, we celebrate you so much.
Thank you.
Thank you for coming.
Thank you for having me.
And God bless you. Tunakuombea mambo yatakuwa mazuri, Wanjiru. Kesho itakuwa siku poa.
Oh yes.
Si ndio?
Oh yes.
Kesho itakuwa siku poa. 6 million tutapata.
Ukweli. Tutapata, bro.
Tutapata.
Tutapata.
Amin.
Tutapata 6 million.
Amin.
Tutapata.
I mean, tutapata 6 million.
Amin.
Tutapata.
Na tutaenda tufanye nini na utarudi sawa tu.
Kabisa.
Amin.
Si ndio?
Amin.
Nitakuwa hapa kupatia na ushuhuda.
Amin.
Utarudi?
Nitarudi.
Utarudi tena.
Nitarudi.
Hopefully utakuwa na glow zaidi hiyo siku.
We, kumbuka Krowbar, kumbuka Krowbar, we usiseme tu hivyo.
Asante.
Utakuwa na glow, utakuwa Krowbar anasikiza.
Sasa si tunamwambia ukweli tu. Unasemaje, producer Voke?
Kirudia tena tu paybill number ni kwamba wale wote ambao pia nataka kuwa labda kwa safari pamoja na Wanjiru Karumba, ni nenda tu pale kwenye paybill.
Paybill.
Paybill ni 4116415.
6 4 1 5.
Sisi kama wana maisha ama wana maisha asubuhi kwa jumla tumesema tunatumia akaunti ya maisha kwenye kiwango ambacho unataka kuweka we mwenyewe, kile kidogo chako kitakuwa pia tunakupeleka ama kinasukuma Wanjiru katika safari yake, na Mungu atampa wepesi, na Mungu pia wewe atakubariki na kufungulia hata milango yako zaidi na zaidi.
Kweli.
Mara ya mwisho tu tena nakwambia paybill number ni 4116415.
4 1 1 6 4 1 5.
Account weka maisha, amount ile ya uwezo wako ama ile ambayo una nia kuipeana. Tutashukuru, na familia Wanjiru pamoja na DJ Krowbar watakuwa ni wengi wa shukurani.
Kabisa kabisa, wacha tumpishe Samamani atuletee habari za sasa. Wanjiru, thank you so much for coming through. God bless you, all the best, Wanjiru.
Thank you so much for having me.
We'll see you after your operations. All right, thank you so much.
Mutaniona tena. Asante.